Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Kilimo bora pia cha kisasa, kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu.
Ili kutoa elimu ya kutosha kwa ukulima, watafiti kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Chato wanafanya mikutano katika vitongoji mbalimbali wilayani humo. Ili kutoa elimu ya kutosha kwa wakulima, watafiti kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Chato wanafanya mikutano kadhaa katika vitongoji mbalimbali wilayani humo kutoa elimu juu ya umuhimu wa matumizi ya mbegu safi za mihogo katika maeneo mbalimbali wilayani humo.
Wakulima, tuwajibike kila mmoja wetu, tuachane navyo visingizio ili tuendeleze mradi wetu.
Kupitia mikutano hiyo inayohusisha vikosi kazi na viongozi mbalimbali ngazi ya kata na vijiji, wanajikita kuwafundisha kilimo bora cha muhogo, kutambua magonjwa yanayoshambulia zao hilo na namna ya kuyadhibiti.
Imeingia nchini kuanzia mwaka 1989. Ugonjwa huu wa batobato ulitokea katika maeneo mpakani mwa Uganda kule Kagera, ukaenda mpaka sambaa mpaka kufika maeneo ya Mwanza, Chato yenyewe hii pamoja na maeneo mengine. Lakini ugonjwa huu wa batobato dalili zake kuu nitazionyesha hapa. Unasababishwa na virusi. Virusi sijui kama mnavielewa. Kuna virusi vya aina mbalimbali. Kuna virusi vya binadamu, kuna virusi vya mimea, lakini batobato ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambao unasambazwa na inzi weupe kutoka mmea hadi mmea. Kila mmea majani yanasinyaa, majani yanakuwa ya njano, lakini haiweki muogo. Yaani wewe unalima shamba lako, lakini mwisho wa mwaka majani yanasinyaa pamoja na muogo, haiweki muogo au inaweka miogo midogo sana. Ugonjwa huu kama nilivyosema unasambazwa na inzi weupe. Lakini sasa hawa inzi weupe unaweza kuwaona kwenye picha hii, wanapokuwa wanafyonza katika hali ya kawaida, wanachukua virusi kutoka mmea hadi mmea. Nafikiri tunaweza mkaona inzi mweupe huyu. Njia pekee inayoweza kutusaidia ni kupanda mbegu zinazovumilia ugonjwa huu wa batobato. Mkulima anapanda zao lake, lakini ikisha ingia huu ugonjwa unapata mavuno kidogo sana. Sio kwamba uvuni, unapata mavuno kidogo sana. Ugonjwa huu tumekuwa nao, mtauona umeandikwa kwenye kipeperushi kile kwa muda mrefu. Tumepambana, tumetafuta mbegu kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa, tukapata mbegu 8, tukazitoa, tukasherehekea, tukasema ugonjwa tumeuzika. Mkombozi, Meremeta na Belinde na nyingine, Nyakafulo na nyingine, sio kama hapo zilishafika. Tukasema tumeuzika hapa. Lakini pia kung'oa mimea yote iliyougua, kuondoa vyanzo vya magonjwa mashambani.
Vitu vinavyofanya Mrumba iwe sumaku ya pesa imekuwa ni pamoja na mihogo, kwa sababu muhogo ndio unaotumika kwa chakula, na kwa hiyo kwa sababu unatumika kwa chakula, wako watu wengi ambao wao hawalimi, lakini wanafanya shughuli zingine. Kwa hiyo wao wanachokifanya hawaendi kulima, isipokuwa watatuma pesa Mrumba ili ziweze kuchukua nini? Mihogo. Sasa naweza kusema miaka kama mingapi iliyopita kabla ya mradi huu kuja, ni kwamba sumaku yetu imeingiliwa, sumaku inaumwa, sumaku imeathirika, uwezo wa kuvuta pesa tena umepungua. Sasa baada ya kupata mradi huu, nimeambiwa angalau mwaka huu ule uwezo wa kuvuta tena pesa umeongezeka. Uongo kweli? Kwamba umaskini huwa unakuja bila gharama, lakini kuuondoa inabidi utumie gharama nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima tushirikiane na watu, muwe tayari kupokea maelekezo, alafu muwe wepesi wa kujifunza, mnachofundishwa muweze kukifuatilia. Watu tuache ubishi ambao hautatusaidia, ili tuhakikishe kwamba tunairudisha sumaku yetu kwenye uwezo uliokuwa nao miaka ya nyuma wa kuweza kuvuta pesa. Nimeambiwa leo hii miogo inayouzwa humu inatoka Iliamchere.
Uongo kweli? Sasa nyie badala kutoka kuwa sumaku ya kuvuta pesa, sasa nyie mnazituma. Sasa sumaku ya Iliamchere inawavuta. Sumaku ya Iliamchere imeanza kuvuta pesa zenu. Kwa hiyo kila mmoja anaguswa, mvuvi ataguswa, mwenye kioski ataguswa, mwenye duka ataguswa. Hamuoni kwamba ni hatari hiyo? Kwa hiyo tunaomba tuwe wakali sana kwenye hili, kila mmoja wetu kuwa wakali, sio kupigana. Tunakuwa wakali wa kuhakikisha kwamba tunautokomeza ugonjwa wa batobato na mchirizi kahawia kwa kupanda mbegu ambazo ni bora.
Ambayo tulikuwa tujaanza kuchukua hatua kuingia katika hatua za kuweza kutumia mbegu bora. Tunaelewana watu wa Mrumba? Kwa hiyo sasa, ni kabla mimi sasa sijasema chochote, ninawaomba sasa wenyewe mjiwekee mikakati. Ni mikakati gani mnafikiria tuifanye ili kusudi tuweze kuepukana na madhara ya magonjwa haya au kuepukana kabisa na ugonjwa huu katika vijiji hivi?
Pia baada ya hapa sasa tutabaini sehemu ambayo itakuwa ya mradi kwa kipindi hiki, kwa mwaka huu, kwa msimu huu. Tutajua sehemu ambayo itakuwa ya eneo la mradi na sehemu ambayo itapisha mradi. Sasa baada ya hapo tutaenda kwa shamba moja moja kulipima na kuliona kwamba linahitaji mbegu kiasi gani. Kila mkulima atapatwa, atajua eneo lake liko wapi, tutalitambua, tutalipima, tujue lina eka ngapi, na katika hizo eka mtu atapata kiasi gani cha mbegu. Sasa baada ya hapo, baada ya kutambua eneo la mradi, sasa tutakuwa na mikakati sasa ambayo tutaelezwa kwamba eneo la mradi kwa vyovyote mbegu zote zile za kwetu zitabidi zitoke. Tunang'oa zile mbegu ili kusudi tuweze kuletewa mbegu mpya. Kwa hiyo hilo zoezi litafanyika kushirikiana na kikosi kazi ambacho kitakuwa kimeundwa. Watu 6 wa Mrumba A, watu 6 wa Kapsisi. Tutaunda kikosi kazi kimoja watu 12. Baada ya hapo sasa ndio zitakuja mbegu kwa wakati mwafaka, lakini kabla ya hapo zitakuja mbegu mbadala. Mbegu mbadala ambazo tutapanda katika eneo ambalo litapisha mradi, lakini pia na wale ambao watakuwa kwenye mradi pia watapewa kiasi cha mbegu hizo.
Kilimo bora pia cha kisasa.
Mtazamaji, usiondoke, tutarejea baada ya muda mfupi.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.